Comment about the game.
I enjoyed the game. It was a good opportunity for me. I'm very proud to play, very proud to be Tanzanian. Makes my dad proud, it makes my family proud, it makes me proud.
Ndio tunachoongea cha Kiingereza. Let's continue, my bro.
Yeah, so I enjoyed it. I enjoyed the opportunity. Hopefully more opportunities come. That's all really.
It's very excited to be in a senior national team in Tanzania. Tell us, how do you feel?
Like I said, I'm really proud. I was excited to play. I've never been to this stadium before. It's a nice stadium. The fans were really good. It was good to play and I enjoyed it.
So is there any special particular preparation for this game for yourself?
I think mentally.
Kikubwa ni maandalizi mazuri ambayo tumeanza kuyafanya, na hii yote kwa sababu kuna mashindano mbele yanayokuja. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumpa kila mtu nafasi aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho ili kuweza kuunda timu yake itakwenda kupambana kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Kwa kiwango kuanzia kwenye club lakini pia kwenye national team. Kupambana na watu ambao miili yao mikubwa, siri hasa ni nini?
Kikubwa ni maandalizi, tunakujielewa nini unahitaji. Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Uwezo wa timu ambayo mmecheza nao nadhani pengine mmewabudu sana watu.
Mimi nadhani ni mipango ile ambayo sisi tuliiunda na tumeweza kufanikiwa kwa sababu kila mchezaji aliweza kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anahitaji, ndio maana tumeweza kufanikiwa katika mchezo wa leo.
Changamoto leo.
Kwa sababu wewe ni kipaji na ni nuru ya taifa. Kwa hiyo pengine kama
Kwa hilo Watanzania ni watoe hofu, litakwisha tu, litakwisha. Kwa hiyo wasio na hofu yoyote, na timu nitapata kufanya mazoezi. Kwa hiyo wala msijali. Ndio.
Na pengine tukuone ukicheza sehemu nyingine.
Yeah, zipo sehemu nyingi zinanihitaji, kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwangu.
Ni Ulaya ama hapa Afrika?
Tanzania kuna timu nyingi.
Huwezi kutumia watu miaka 100, lazima kuna generation itakuwa inakuja inaondoka inakuja inaondoka.
Kwa mashabiki zako Popa, unaweza kuambia nini baada ya kurejea Tanzania?
Mashabiki wa Tanzania kwa ujumla.
Sijaelewa.
Yaani unawaambiaje mashabiki wa Tanzania kwa ujumla?
Mashabiki wa
Tanzania.
Yes, mwanamichezo, hivi ndivyo ambavyo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinavyoondoka hapa Estadio de Benjamin Mkapa, na mashabiki wanasukuma hili gari ya wanaonesha upendo. Huyu ni Mashaka almaarufu kama Mzee Utopolo, naye yupo hapa akionyesha namna gani anasapoti na timu yake ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Yes, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunaendelea kukuonyesha kile ambacho kinajiri hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Waandishi wa habari nao wanaendelea kuisupport na kuionyesha timu yao ya taifa ya Tanzania. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Freddy Vunja Bei kwa maana Vunja Bei Group of Company, wenyewe ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Lakini pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, wanapatikana pale Kariakoo Big Bonsheli. Tunadhaminiwa pia na Fabulous Perfume, wauzaji bora kabisa wa manukato mazuri na bora Afrika Mashariki na Kati, wanapatikana Sinza madukani. Hii ni Mpenja TV, endelea kufuatilia, mwenzangu ni King Mweta. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.